Hello, hello, wow. Nina furaha sana ya kuweza kukutana nawe leo na kuweza kuhabarishana mawili matatu ambayo yanahusu imani, yanahusu neno la Mungu. Yako mengi imetupasa kuendelea kuyajua na kuyafahamu kwa ajili ya kutujenga na kutufanya kuwa imara zaidi kiimani. Yupo mtu ambaye aliuliza akataka kujua kwamba naweza vipi kujua kwamba nina Roho Mtakatifu, yaani mwenye Roho Mtakatifu yukoje? Unajua kumekuwa na mapambanuo mbalimbali kwamba labda mwenye Roho Mtakatifu anakuwa hivi, mwenye Roho Mtakatifu anakuwa hivi, labda mwenye Roho Mtakatifu anakuwa hivi. Sasa imekuwa ikileta ukakasi watu wengi wakiwa bado hawana msingi mzuri ya kwamba mwenye Roho Mtakatifu anawezaje kujua kwamba anaye? Kwa sababu ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu au anapokuja, haji na matashtiti, haji na makolombwezo, haji kwa namna ambao ukasema wow, sasa yes, nimejua Roho Mtakatifu kwa sababu kuna namna nimehisi kuna kitu kimenipiga au kuna kitu kimeingia ndani yangu. Hapana. Roho Mtakatifu anapokuja anakuja kwa upole na anapoingia anaingia kwa upole. Ila kuna namna ya kutambua kwamba ninaye Roho Mtakatifu. Ipo namna unaweza ukajua, ukatambua kwamba hakika unaye Roho Mtakatifu. Sasa namna hiyo ni ipi? Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukujulisha, ya kukufundisha, ya kukujuza ili uweze kupata kujua kwamba unaye Roho Mtakatifu au hauna. Wengi wanachanganya Roho Mtakatifu na ishara, wanachanganya na ishara. Kuna mahali maandiko yamezungumzia kwa habari ya ishara. Sasa hizo ni ishara, ila sio uhakika wa kwamba Roho Mtakatifu, na ingawa ishara zinaashiria moja kwa moja kwamba hapa Roho Mtakatifu yupo. Sasa je, yule ambaye hizo ishara kwake bado hazijaonekana atajuaje? Kwa sababu yupo ambaye anaweza akaona ishara na yupo ambaye anaweza asione ishara. Nao tuangalie maandiko moja kwa moja, moja kwa moja. Rushia rane mandi proklodua. Neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 19. Thank you Lord God. Thank you Lord God. Usisahau jina langu ni Prophet Simon Charisma kutoka Life in Christ Ministry Zoe. Kama sijakusalimu basi nakusalimu salom. Shalom, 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 salam. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani naweza nikajua kwamba nina Roho Mtakatifu? Yes. Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Manake alitangulia Apolo kupita, Paulo naye akaja akapita sehemu ambapo Apolo alikuwa amekwisha kupita. Apolo sio kwamba alipita tu kama njia, no. Apolo alipopita kuna vitu alifundisha. He was a man of God, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Naye kwa namna ambavyo Mungu alikuwa amempa uwezo na nguvu na alikuwa amemuita kwa wito wake, yapo mambo ambayo aliyafundisha alipokuwa Korinto. Mstari wa pili akawauliza. Sasa Paulo alipokuja sasa akawauliza wale watu ambao riba shia kuta dia suva, akawafundisha, akawauliza wale wanafunzi pale Efeso. Paulo wakati Apolo yupo Korinto. Paulo akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Maana yake, naomba unisikilize vizuri sana kwa umakini. Maana yake kuweza kumpokea Roho Mtakatifu kunakuja pale mtu anapoamini. Angalia Paulo anapouliza, je, mliweza kumpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Maana yake kuamini kunaambatana na Roho Mtakatifu. Maana yake unapoamini, maana yake hilo tendo linaambatana na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako.
Ni Roho Mtakatifu mwenye kuigeuza mioyo ya watu wa Mungu. Ni Roho Mtakatifu mwenye kugeuza mioyo kutoka kuwa mioyo ya jiwe na kuwa mioyo ya nyama. Maana yake kuwa mioyo iliyo tayari kutii, kumtii Mungu, kuwa mioyo iliyo tayari kusikiliza maagizo, kuwa mioyo iliyo tayari kuelekezeka, kuwa mioyo iliyo tayari kubadilika. Sasa mwenye kuifanya hiyo kazi ya kuweka huo wepesi ndani ya mtu ni Roho huyo huyo Mtakatifu. Kumbe ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye baada ya kubadilisha moyo wa mtu anamfanya mtu ampokee Yesu Kristo. Kumpokea Yesu Kristo maana yake kumkiri. Tendo la kwanza linaloanza ni kuamini. Maandiko anasema katika Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utafanya nini? Utaokoka. Kwa sababu mstari wa 10, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kuna swala la kuamini ndani ya moyo wako. Sasa ili moyo wako uamini, lazima Roho Mtakatifu aubadilishe. Kwa kabla hata hujajua kwamba umepokea Roho Mtakatifu au hujapokea, tayari Roho Mtakatifu ndiye ambaye amehusika katika kuubadilisha nini moyo wako. Mungu alisema katika Yoeli kwamba nitawamwagia Roho wangu. Alizungumza pia katika Ezekieli, nitawapa Roho wangu. Sasa Roho huyo huyo ndiye ambaye anabadilisha mioyo ya watu. Kwa pale unaposema ya kwamba mimi leo nampokea Yesu Kristo, kwa nini? Kwa sababu tayari Roho wa Mungu amehusika, manake tayari amekuja kwako, amekukamata, amebadilisha moyo wako. Ndio maana unaweza ukasema nataka nimpokee Yesu Kristo, nataka niokoke, nataka nizaliwe mara ya pili. Mwenye kulifanya hilo tendo ni Roho Mtakatifu anahusika. Haleluya. Now listen. Maandiko yanasema mstari wa 2, Paulo akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Manake the moment mnaposema mmeamini, manake tayari Roho Mtakatifu anaambatana na nyinyi. The moment unaposema nimeamini. Maandiko yanasema hivi, wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Maana yake hao watu waliamini, lakini kwa sababu kuna namna hawakuambiwa kwamba kuamini kwenu kumeambatana na kumpokea Roho Mtakatifu, hawakuweza kujua kwamba wanaye Roho Mtakatifu au vipi, kwa sababu hawakuambiwa, hawakusikia. Lakini ukweli ni kwamba walipoamini tu Roho Mtakatifu walimpokea tayari, kwa sababu kitendo cha kuamini kinaambatana na Roho Mtakatifu, ila kwa sababu hawakuambiwa. Ni sawasawa na roho hii, unapompokea Yesu unaupokea uzima, lakini usipoambiwa kwamba umeupokea uzima, hautajua kama una uzima ndani yako. Wengi wana uzima na hawajui kama wanao uzima. Matokeo yake wana maisha yao yanaambatana na magonjwa na madhaifu kwa sababu hawajui kama wana uzima. Sasa uzima hauwezi kudhihirika kwa sababu hawautambui, hawaujui kama wanao. Roho Mtakatifu walikuwa nao na walimpokea kwa sababu walimwamini Mungu, ila hawakuambiwa kwamba wanaye Roho Mtakatifu. Ndio maana hawakujua. Angalia maandiko yanaendelea, anasema hivi, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Kwa nini? Angalia, look at the understanding of Paul. Paul alikuwa na uelewa kwamba unapokuwa umeamini, manake tayari Roho Mtakatifu yupo, ameingia. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ameingia, Yesu alisema ya kwamba usipobatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa maji, kwa Roho Mtakatifu na kwa maji, kwa Roho Mtakatifu na kwa maji. Maanake kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, alafu kuna ubatizo wa nini? Wa maji. Sasa vitu hivi ni vitu viwili tofauti. Ubatizo wa maji ni ubatizo ambao Yohana alikuwa anaufanya na alikuwa anaufundisha, na ndio ambao huyu Apolo alipopita alifanya hivyo hivyo, alifundisha ubatizo wa Yohana. Maanake tubuni, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa ubatizo wa Yohana ulikuwa una indicate ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni upi? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni pale ambapo mtu anaokolewa. Maanake Roho Mtakatifu anaingia ndani yake. Maanake kubatizwa Roho Mtakatifu ni kumpokea Roho Mtakatifu, ambako ndiko kuna uzalisha wokovu ndani ya mtu. Maanake haya mambo matatu haya, kuokoka, kupokea Roho Mtakatifu na kubatizwa Roho Mtakatifu ni vitu ambavyo vinatokea immediately kwa mtu pale ambapo anasema mimi nimeokoka. Pale ambapo mtu anasema nimemwamini Yesu Kristo, nimempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haya mambo matatu immediately tayari moja kwa moja yameambatana naye. Mtu huyu ameokoka, ana wokovu tayari. Mtu huyu amempokea Roho Mtakatifu, yuko ndani yake. Mtu huyu amepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni kupokea Roho Mtakatifu ndani yako. Naamini unanielewa. Karamahegadia eraba shazua via eprokrate ethekito okopra agadoa. Angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Thank you Lord God. Matendo ya Mitume sura ya pili. Yes, kuanzia mstari wa 37. Tuangalie kuanzia mstari wa 37. Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia mstari wa 37. Bayerado shadia. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mstari wa 38. Petro alipokuwa anawahubiria watu waliokuwa wamekusanyika Yerusalemu wakati wa sikukuu ya Pentekoste, walikuwa wamewasikia Roho Mtakatifu alipokuwa amekuja na kuwajaza wanafunzi wa Yesu, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kutafsiri, wengine wakitafsiri. Sasa haya ni matunda, huu ni udhihirisho, hizi ni ishara ambazo Yesu alizizungumza, tutakuja kuangalia pia. Lakini yupo mtu ambaye anampokea Roho Mtakatifu na ishara inaweza isidhihirike bado. Yupo mtu ambaye leo hii ameokoka, maanake amempokea Roho Mtakatifu, lakini hawezi kunena kwa lugha. Sio kwamba huyu mtu hana Roho Mtakatifu, hapana. Ni ishara haijadhihirika kwake, lakini Roho Mtakatifu yupo. Na angalia mstari wa 38. Kwa Petro, wale watu sasa walipowasikia mitume wengine wakasema, wamelewa mvinyo, wamekunywa divai hawa, mchana wote huu wamelewa. Ndio Petro akaenda kuwahubiria. Alipowahubiria wakachomwa mioyo yao, Roho Mtakatifu akahusika katika kuifanya mioyo yao ipondeke. Wakamuuliza, tufanyeje sasa? Akamwambia hivi, mstari wa 38, Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la nini? La dhambi. Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Oh, shiraradaba. Maana yake unapotubu, pale unaposema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, hapo ndipo kwenye kutubu hapo. Na hapo ndipo ambapo immediately unapomaliza kutubu unaupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anakuja anakaa ndani yako. Haleluya. Kipawa cha Roho Mtakatifu kinakuja ndani yako immediately. Mfano leo hii umesikia hizi habari njema, alafu unasema mimi nataka kuokoka. Maana yake ni swala la wewe kuongozwa swala ya toba. Unapoongozwa swala ya toba, maana yake tayari unampokea Roho Mtakatifu hapo ulipo. Na kama uko tayari mimi nikuongoze, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, nimesikia habari zako, nimeamini wewe ni njia, kweli na uzima, na kuamini kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo mimi nimeokoka. Immediately. Kama umesali sala hiyo kwa imani, umeokoka, tayari Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Haleluya. Kama umesali kwa imani na kukumaanisha, Roho Mtakatifu uko ndani yako. Na kwa sababu hiyo wewe tayari umebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tayari Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Haleluya. Oh, haleluya. Roho Mtakatifu tayari yuko ndani yako. Umeokoka na una Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa nimalizie. Wakati mwingine kwa sababu ya muda tutakuja kuendelea kuziangalia sasa ishara na vitu ambavyo vinaambatana na Roho Mtakatifu. Kama ishara, kama zawadi, kama vipawa, tutakuja kuviangalia. Nitajuaje sasa kama na Roho Mtakatifu? Paulo aliwauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Kwa maana yake kujua kama nina Roho Mtakatifu ni swala la imani, ni swala la kuamini. Ikiwa umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi amini kwamba unaye Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Maanake kuna namna unapoamini Roho Mtakatifu anashuhudia na roho yako kwamba yupo, wewe ni mtoto wa Mungu, na hauwezi ukawa mtoto wa Mungu kama hujampokea Roho Mtakatifu mwenye kukufanya wewe kuokoka. Huwezi ukawa mtoto wa Mungu kama hujaokoka, kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa utajuaje kama umeokoka? Swala la kwanza kabisa kabla ya ishara zote, Kabla ya mambo mengine, kabla ya kunena kwa lugha, kabla ya kuprofesai, kabla ya kupokea karama, sijui uzilisho wa karama mbalimbali, swala kubwa ni kuamini. Imani itakuongoza kujua ya kwamba hakika mimi ninaye Roho Mtakatifu. Maanake utakapoamini kwamba unaye Roho Mtakatifu kwa sababu tu umezaliwa mara ya pili, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maanake tayari Roho Mtakatifu unaye. Kwa utajuaje? Utajua kwa imani. Imani itakufanya ujue ya kwamba unaye Roho Mtakatifu, wala sio kwa ajili ya kitu kingine. Shalom, tukutane kwenye vipindi ambavyo vinafuata kwa ajili ya kuendelea kuangalia habari za Roho Mtakatifu. Ubarikiwa.